Watu 11 wamefariki leo hii asubuhi baada ya ndege ndogo waliokuwa wakisafiria kuanguka na kulipuka katika eneo la Tsimba, kaunti ya Kwale, pwani ya Kenya. Kampuni ya ndege ya Mombasa Air Safari imethibitisha kuwa kati ya waliopoteza maisha yao ni raia wanane wa Hungary na wawili wa Ujerumani na rubani mmoja walipokuwa wakielekea katika mbuga ya wanyama ya Masai Mara. David Muthoka anaarifu.
Ni mabaki ya ndege yaliyotapakaa katika msitu wa Simba, kaunti ya Kwale, baada ya ndege iliyokuwa ikitoka Diani kuelekea mbuga ya Masai Mara kuanguka na kulipuka asubuhi ya leo. Kwa saa kadhaa, vipande vya ndege viliendelea kuteketea licha ya mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha, huku vingine vikiwa vimechomeka kabisa na kugeuka vyeusi.
Nikiwa kwangu kama hatua ya mita 500 nimesikia sauti nzito sana, alafu ikalipuka. Wanakijiji na wasamaria wema wakakimbilia hapo mahali. Tulipofika tumepata moto unawaka sana, hatukuweza kuzima huo moto.
Abiria wote waliokuwa ndani ya ndege hiyo walifariki papo kwa hapo, wakiwemo raia wanane wa Hungary, wawili wa Ujerumani pamoja na rubani wa ndege hiyo iliyoanguka muda mchache tu baada ya kupaa kutoka uwanja mdogo wa ndege wa Diani.
Hatukujua kwamba kulikuwa na watu wangapi by that time. Tulipopata ni tulipata vipande pande vya miili ya binadamu, hawatambuliki walikuwa ni binadamu aina gani, na makaratasi yametawanyika. Tukapata kama passport hivi mbili na vitambulisho viwili na vikaratasi vingine. OCS alipokuja akapiga picha na akachukua hivyo vitu.
Vikosi vya uokoaji na wachunguzi wa ajali za ndege walifika eneo la tukio muda mfupi baada ya ajali hiyo kupua miili ya waliofariki na kukusanya ushahidi utakaosaidia kubaini chanzo cha ajali hii.
As for the details of those who are in the plane, I think also it will be appropriate once all the information that is of the persons who are in the plane has been adequately collected and confirmed, then is released. But for now, we can only talk of numbers that there were 11 persons in the equipment, in the plane, and we have lost all the 11. And again, I say on behalf of all my colleagues, on behalf of all of us, we send our deepest condolences to the families of those we have lost today.
Miongoni mwa maswali wachunguzi wanatarajiwa kujibu ni ikiwa mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha ilichangia ajali hiyo au ikiwa ndege hiyo ilikuwa na hitilafu. Ajali hii imetokea miezi michache tu baada ya nyingine ya ndege ndogo kutukia Mwihoko, kaunti ya Kiambu, ambapo madaktari wa Amref Flying Doctors walipoteza maisha yao. David Muthoka, NTV.